Dada zetu wana mtindo wa kitu kimoja. Sisi Juma, watoto wa kiume, mimi naweza nikakuuliza naona tajaga kabisa miaka yako wazi wazi.
Mm. Ndio, ndio.
Kutajia tu miaka mingapi unasema 35, 34, yeye unataja vizuri.
Mm. Mm.
Lakini ukimuuliza mtoto wa kike, natoa mfano tena kwa mara nyingine, Adija una miaka mingapi?
Mm.
Awe nawe kila saa tu kwenye mfano wangu.
Umeona balaa hilo?
Kwa nini watoto wa kike wengi wanaogopa kusemaga umri wao wa uongo?
Mnaogopa kusema au akisema wa uongo.
Kwa nini?
Usi nimeshamwambia.
Kashanijibu kwamba aiba kutokana sina mambo nini.
Yani
Haiba?
no, sio haiba. Yani ni kwamba hivi wanawake sisi, umeona msichana anakuwa ameshajipangia mipango kwamba nikifika miaka 25 labda niwe nimeolewa.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Nikifika miaka kadhaa niwe hivi na hivi. Yani tayari ameshajipanga.
Mm.
Na pia wazazi na jamii imeshampangia mwanamke mambo anayotakiwa kuachieve kabla ya miaka fulani.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea hajaachieve yale mambo, unakuta hajaolewa katika hiyo miaka 25, ana miaka 30, sijui umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo hapo kawaida anaona kwamba da, sasa hapa watu watanionaje na miaka 30 yangu bado sijaolewa.
Mm. Sijaolewa mpaka leo.
Anaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo hawezi kukutajia umri wake sahihi kutokana na kwamba picha ilivyo ya jamii kuhusiana na mtoto wa kike, yani washampangia.
Mm. Mm.
Alafu wanasema mtoto wa kike anazeeka mapema kabla na ndo hayo sasa.
Kuzeeka kutokana na matendo ya mtu. Mm.
Tulikuwa tumesema kwamba yani
Matendo ya mtu anazeesha
Matendo yako
sasa hivi,
haraka. Watoto wa sasa hivi hawasikii. Watoto wa sasa hivi wanaona fashion wao kutumia mapombe, vilevi. Asubuhi mtu unakuta kalishika chupa.
We tayari.
Kashawaka siku nyingi, masigara mdomoni. Yani hawatulii, hawapati muda wa kupumzika, hawali vizuri.
Mwenyewe ndo anakuambia unyamwezi usasa.
Unyamwezi mwingi, kuiga mambo unyamwezi utakuza kuzeeka.
lakini mbona wanaume na wenyewe wanakunywa?
Wanaume unajua, unikwambia kitu, mwanaume hata mwanaume pia anazeeka.
Wewe unaseka.
Wapo ambao unamwona huyu ana umri mdogo lakini utasema mbabu wa miaka si mingapi. Wanazeeka.
Kwa hiyo yani hapa unajua ndo yale ndo ninapokuja kusema kwamba kwenye mwanamke na mwanaume, mwanaume kuna vitu vingi sana akifanya inachukuliwa yeye ni mtoto wa kiume. Yani kuna ile mindset ya kike ya mtoto wa kike akifanya vitu
Mm.
Juma.
inaonekana kwamba hapana.